Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Vietnam, tunafahamishwa kwamba Vladimir Putin ameionya Korea Kusini itakuwa ikifanya kosa kubwa ikiwa itaipatia Ukraine silaha katika vita dhidi ya Urusi. Maoni yake yanakuja baada ya Seoul kusema inazingatia uwezekano huo kujibu makubaliano mapya ya Urusi na Korea Kaskazini kusaidiana iwapo kuna uchokozi dhidi ya nchi yoyote ile. Moscow itafanya maamuzi ambayo hayawezi kufurahisha uongozi wa sasa wa Korea Kusini ikiwa Seoul itaamua kusambaza silaha kwa Kiev, Bwana Putin aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi. Kiongozi huyo wa Urusi alikuwa akizungumza nchini Vietnam muda mfupi baada ya ziara ya kifahari huko Pyongyang, ambapo alitia saini makubaliano ya ulinzi wa pande zote mbili na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Awali Seoul ilikuwa imelaani makubaliano hayo kama tishio kwa usalama wa taifa lake, na mshauri wa usalama wa taifa Chang Ho-jin alisema nchi yake inapanga kutafakari upya swala la msaada wa silaha kwa Ukraine. Kufuatia matamshi hayo ya Bwana Putin, ofisi ya rais wa Korea Kusini ilisema Ijumaa kwamba itazingatia chaguo mbalimbali katika kusambaza silaha kwa Ukraine na msimamo wake utategemea jinsi Urusi inavyoshughulikia swala hilo. Mamlaka pia zinatarajiwa kumuita balozi wa Urusi nchini Korea Kusini ili kulalamika. Shirika la habari la Yonhap liliripoti likinukuu vyanzo vya kidiplomasia ambavyo havikutajwa. Wakati Korea ya Kusini imetoa msaada wa kibinadamu na zana za kijeshi kwa Ukraine, hadi hivi sasa imekataa kutoa silaha hatari kwa vile ina sera rasmi ya kutozipa nchi silaha vitani. Baadhi ya watu nchini Ukraini wamekuwa wakitumai kuwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Pyongyang ungeifanya Seoul kufikiria upya mtazamo wake. Wachambuzi walisema hapo awali kwamba Kiev ingetumia ziara ya Bwana Putin huko Pyongyang kuongeza shinikizo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.